Pride.
Takriban watu 10,000 wanakisiwa kupotea kufuatia mafuriko makubwa nchini Libya, kulingana na afisa kutoka shirikisho la kimataifa la vyama vya Msalaba Mwekundu na Hilali Nyekundu IFRC. Nikinukuu alichokizungumza, anasema hivi: tunaweza kuthibitisha kutoka kwa vyanzo vyetu huru vya habari kwamba idadi ya watu waliopotea inafikia 10,000 hadi sasa, alisema Tamir Ramadhan ambaye ni mkuu wa mjumbe wa IFRC nchini Libya. Mafuriko na maporomoko ya udongo yanayosababishwa na mvua kubwa yameharibu barabara na nyumba nyingi. Mahali palipoathirika zaidi ni bandari ya Darna ambayo sehemu kubwa iko chini ya maji baada ya mabwawa mawili na madaraja manne kuporomoka. Nikiendelea kunukuu, anasema hivi: idadi ya vifo ni kubwa na huenda ikafikia maelfu, aliongeza Ramadhan. IFRC inaweza hivi karibuni kuwasilisha ombi la ufadhili wa dharura kusaidia wahanga wa mafuriko nchini Libya. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatia.